Ni kisa kimepita, ni kesi nimeshtakiwa mimi. Binti mmoja amesoma, amemaliza form 4, amefanya digrii yake hapa, akapata scholarship, akaenda nje, afanya digrii ya pili. Wazazi wake wanamwambia arudi, uje nyumbani, miaka yaenda, atakana uolewe. Asema baba, mama, subirini nimalize digrii ya tatu. Amemaliza ya tatu, asema mama, baba, mimi huku kazi ya huku ina hela kuliko huko. Wazazi wanasherehekea, wanaletewa madola tu. Siku moja kaka zake, ndugu zake wa kiume, katika mitandao hii wakaona kuna mkutano wa wanawake waliojifanya wale wanawake ma lesbian ambao wanaoana waume kwa wanawake kwa wanawake. Wana mkutano nchi moja za Ulaya mkubwa, na katika ule mkutano coordinator alokuwa akiendesha kila nchi kutafuta wale wanawake ma lesbian kutoka kila nchi kualika mkutano yule, wakiangalia jina ni dada yao. Kumbe kule kusema subirini nimalize digrii hii, nimalize digrii hii, huku hela nyingi, kumbe ashaingia kwenye tabia mbaya, ni dume jike kule lilipo. Hawa ndugu wakashtuka, akamjia mama, mama, hebu angalia, soma hapa. Akasoma kuna mkutano mkubwa wa wanawake wachafu kadha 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 kadha. Wakiangalia coordinator anayeunganisha mkutano ule, anauendesha ni mtoto wake, binti yake. Mama alizimia, na mpaka leo deti hospitali hospitali, hakuna mtu. Je, jamani, hizi hela ulizotumia mwanao awe na PhD, PhD hii imekusaidia kweli? Lakini yalikujaje hapa? Kwa sababu tumempa dunia, hatukumpa nini? Dini. Hatukuwa na wakati na yeye kumfuza dini, hatukuwa na time na yeye kumlekeza kwenye dini yake. Leo amefikia hapa, ameumia yeye na amemuumiza mzazi wake, hana raha. Huu ndio ulimwengu tunaoishi. Ulimwengu ulipofika leo ni hapo. Mlengwa ni mtoto wako. Punguza harakati zako nyingi, punguza mbio zako nyingi, toa wakati na mtoto wako. Badilisha mfumo wa maisha ulionayo ya kujibebesha mambo mengi, utakuwa mkali na mwanawe. Na hakika malezi yatakayosaidia ni malezi ya upole na huruma. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Hakuna mtu mzuri kuliko Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini Allah amwambia kwa rehma ya Allah umekuwa laini mpole, la ungekuwa mkali mwenye moyo mgumu wangekukimbia. Sasa ikiwa mtume akiwa mkali sana, waumini watamkimbia. Wewe ukiwa mkali, wanao watakuwa karibu na wewe. Lazima tubadilishe maisha, na huu ukali unaletwa kwa sababu ya kujibebesha mambo mengi. Umechoka sasa mtoto.